Na sisi kama wizara, kwa sababu tunao mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaongeza shughuli za uzalishaji wa madini hapa nchini Tanzania kwa kuongeza wigo mpana zaidi wa madini aina mbalimbali kwa tafiti ambazo tutakwenda kuzifanya, naamini kabisa ya kwamba ushirikiano huu leo ambao tumeuanza utaleta tija kubwa sana, kwa sababu shughuli hizi zitaongezeka na pia itakuwa ni sehemu ya biashara yako kubwa ya kuweza kushirikiana na wachimbaji. Na sisi wizara kupitia STAMICO tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha ili basi mwisho wa siku yale malengo ambayo tumejiwekea na matarajio ya kila mmoja tuweze kuyafikia. Nimefurahi kusikia kwamba mmeingia makubaliano na STAMICO, na nachukua nafasi hii kutoa maelekezo kwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Madini Tanzania. Kwa upande wetu sisi serikali, STAMICO, muweze kusimamia makubaliano haya, miyatekeleze kwa haraka ili wachimbaji waweze kunufaika na huu mpango mzuri ambao utawafanya waweze kumiliki mitambo na magari ambayo itarahisisha sana shughuli za uchimbaji. Huu ni utaratibu mzuri ambao mmekuja nao, na mkiusimamia vizuri utaleta tija na kubadilisha maisha ya wachimbaji. Mfano mdogo tu kwenye madini ya ujenzi, wachimbaji wa madini ya ujenzi na wale ambao wanamiliki leseni za madini ya ujenzi wanapata changamoto moja kubwa, hasa katika eneo la mchanga. Wao wanakusanya mchanga, lakini anayekuja na gari akichukua kifusi kile au mchanga ule, fedha anayoipata ni zaidi ya mara tatu ya kile ambacho huyu mwenye leseni amekipata, ambao kumbe mwisho wa siku tukimsaidia katika mnyororo mzima wa kuongeza thamani, akafanikiwa pia kupata na magari, itamfanya apate faida kubwa zaidi. Na haya ndio malengo na makusudio ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuona wachimbaji wananufaika na rasilimali madini ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa hiyo katika maeneo ya kuanzia pamoja na maeneo hayo, natamani tuone matokeo ya haraka ambayo yatakwenda kubadilisha maisha ya wachimbaji wetu. Na mpango mnaokuja nao ni mpango mzuri ambao ukitekelezwa vizuri katika maeneo machache ambayo mnaweza mkaanza nao mfano, itasaidia sana kurahisisha shughuli za uchimbaji. Lakini pia sisi kama wizara hivi sasa tumetunga kanuni ya ushiriki wa Watanzania kwenye sekta ya madini. Zamani ushiriki wetu ulikuwa ni mdogo kiasi kwamba Watanzania wengi hawakunufaika na rasilimali madini. Ilifika hatua tumetunga sheria na kanuni za local content ambayo hivi sasa imeanza kuleta matunda na manufaa makubwa. Na wewe umesema hoja yako hapa nimeisikia, lakini maana yangu ni kwamba shughuli za madini zinaongezeka. Tunayo bado nafasi ya kufungua migodi mingine ambayo inakuja hivi sasa. Pale Nyanzaga tunamalizia kulipa fidia na shughuli zitaanza, lakini hali kadhalika pia kule Kabanga na maeneo mengine tunategemea migodi hii ikianza kufanya kazi, ushiriki wa Watanzania pia uwe mkubwa. Tumeona manufaa makubwa ambayo Watanzania wameyapata. Sasa katika eneo hili la vifaa, bahati nzuri ninyi mpo, mnaweza kaa sehemu nzuri ya msaada ya kuweza kusaidia kwa mashirikiano ambayo mmeyasema, ili Watanzania washiriki kikamilifu katika sekta hii ya madini. Tunatamani kuwaona wakina Mzee Nyasi wengi zaidi ambao watanufaika na sekta hii. Maisha ya watu wetu yabadilike. Mwenyezi Mungu ametujalia rasilimali hii tunayo, rasilimali hii iende kuwa sehemu ya mabadiliko ya maisha ya Watanzania. Na mimi kazi yangu ni kulisimamia hilo. Kama waziri wa madini, nataka katika nafasi yangu ambayo nimepewa na muda wangu wa uongozi kuwaona tunawazalisha matajiri na mabilionea wengi sana kupitia sekta hii ya madini, na inawezekana. Pia nichukue fursa hii Kuwaambia ndugu zangu, najua hapa mpo wachimbaji na wafanyabiashara wakubwa wa biashara ya madini na hasa madini ya dhahabu. Tunaendelea kukamilisha kuandaa mwongozo mzuri wa namna ambavyo Benki Kuu ya Tanzania ambayo imeanza kununua dhahabu, wamejiwekea malengo ya kununua dhahabu kilo 6,000 sawa na tani 6, ambao huu utakuwa pia ni sehemu ya kukuza uchumi wetu. Sambamba na hiyo, tumekubaliana kwamba Benki Kuu kupitia mfuko wa dhamana Export Credit Guarantee Scheme ambayo iko chini yao, tuwawezeshe wachimbaji wadogo lakini vile vile na wachimbaji wa kati kimtaji, ili waongeze uzalishaji na dhahabu ambayo itapatikana itapelekwa kwenye refinery ili yeye Benki Kuu aende kuichukulia hapo. Kwa hiyo tunaandaa na kukamilisha mwongozo huu ambao tutauleta kwenu na tutaanza mara moja zoezi hili, na ila pia tuone namna kuweza kuleta hii mitaji ya kuongeza uzalishaji, na mwisho wa siku basi lengo la Benki Kuu la kununua tani 6 za dhahabu kwa mwaka huu wa fedha liweze kutimia. Na naamini hii ni fursa kubwa, fursa ya kipekee chini ya Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kutengeneza masoko ya uhakika ya madini yetu ikiwa madini ya dhahabu na madini mengineyo. Kwa hiyo tunaanza na ndugu zetu wa Benki Kuu na utayari wao ni mkubwa, na sisi Wizara ya Madini tutaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha ya kwamba jambo hili linatimia. Lakini la mwisho ni hili ambalo nataka nilizungumze juu ya changamoto ambayo inawakabili wachimbaji ya upatikanaji wa mitaji kupitia mikopo, ambapo bado taasisi nyingi za fedha haziamini sekta kwamba ni sekta ambayo inaweza ikakopesheka na vile vile ikachangia sana katika uchumi wa taifa letu la Tanzania. Tumepata changamoto hiyo katika maeneo mengi, bado wafanyabiashara wa madini hapa nchini Tanzania wanapata changamoto hiyo ya kukubalika kwa urahisi. Nizishukuru baadhi ya benki ambazo zimeonyesha njia ya kuanza kushirikiana na wachimbaji wadogo, lakini kama kuna sehemu ambayo mabenki na taasisi za fedha mmeiacha na ambayo ingeweza kusaidia sana kuongeza deposits zenu ni eneo hili la wachimbaji wa madini. Niwaombe sana tuhakikishe pia na eneo hili tunaligusa katika upatikanaji wa mitaji ili tuweze kusaidia kuchochea shughuli za uchimbaji wa madini hapa nchini Tanzania. Mimi kwa nafasi yangu nimeshamwelekeza Katibu Mkuu kupitia Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Madini Tanzania ambaye ndo mlezi na msimamizi wa wachimbaji ya kwamba tunatafuta siku moja wiki ijayo tunaitisha mkutano wa wizara, wachimbaji na dealers wote wanaoshughulika na sekta hii ya madini pamoja na TBA. TBA ni Tanzania Bankers Association. Mabenki yote kwa mwamvuli wao mmoja ni TBA. Kwa tumekubaliana kwamba tutaitisha mkutano huu, tukajifungie sehemu, tukae asubuhi mpaka jioni, watuambie wasiwasi wao ni nini na sisi tuwaambie uwezo wetu ni nini, ili mwisho wa siku tuje na mfumo mzuri wa kuifanya sekta hii iweze kukopesheka kirahisi.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.